Hofu imetanda katika eneo la Muguga, eneo bunge la Kabete, baada ya maiti ya mama mwenye umri wa miaka 63 kupatikana nyumbani kwake na watu wasiojulikana.
Wakazi wanasema marehemu anaonekana kunajisiwa kabla ya kuuawa, kwani alipatikana bila ya mavazi na mwili wake ukifichwa mvunguni mwa kitanda.
Na naibu kamanda wa polisi Kabete, Jacob Mutunga, anasema kwamba tayari wameanzisha uchunguzi na wanaamini waliotekeleza unyama huo watakamatwa na kuadhibiwa kisheria.
Mwili wa marehemu ulikuwa na majeraha kichwani.
Kile tunangoja ni uchunguzi tufanyiwe, sababu hatuwezi sema lolote because we are still, hata sisi tuko kwa giza.
Maneno inaonekana ilifanyika jana mienendo ya saa 10 because mwenda zake ni mtu alikuwa anaishi ile maisha tunatanga conservative life. Kwa hivyo sasa ni wale wanaingianga hapa ni watu ambao pengine wamepewa kazi ama kitu kama hiyo. So ilifanyika mienendo ya hiyo saa 10 na jana.
Tumepata ya kwamba mwenda zake alikuwa amepata jeraha katika uso wake, na pia inakaa wale watu walitekeleza kitendo walikuwa wamemfunga mdomo kuonyesha kwamba ni kama waliweza kumsuffocate, ile ambayo inaonyesha ilisababisha kifo chake. Tumefanya kazi kwa uwezo wetu na tunahakikishia wananchi ya kwamba usalama wao tumewahakikishia na wasiwe na wasiwasi wowote, kwa sababu tayari tumeanza uchunguzi na tunahakikishia kwamba wahalifu wale ambao wametenda kile kitendo wataweza kuwekwa kotini.